Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, kunayo mambo mtu anaweza kuona akitenda ni kama anafinyiliwa, ni kama ananyanyaswa, kumbe yale mambo yanaweza kuwa ni yanatumika kwa ajili ya Mungu kupata nafasi ya kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Now today I want to talk about kindness. Kindness. Now unaweza kupokea divine connection through kindness. Through kindness. Kuna mtu mmoja alikuwa hapa wakati mmoja, na Yesu akaniambia yule mtu anapenda washirika sana, anawapenda kabisa, lakini maana alikuwa tu mshirika na alikuwa anaandaliwa kuwa mtumishi, lakini apendi watu wa nje, huwa anawachukia. Akikutana nao kwa matatu, yani asifurahi kwa ajili ya watu wa nje. Anaweza tenda anything kwa mtu ambaye anamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kizuri anaweza tenda kwa mshirika mwenzake, anaweza tenda kwa watu wa kwao, lakini mtu mgeni hawezi tenda kitu kizuri kwake. Sema amen. Yesu akaniambia nimwambie apende watu wote alio nao na hata wageni atakaopatana nao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo nikizungumza kuhusu divine connection through kindness. Kuna mambo Mungu anaweza kuwa anahitaji kutenda kwa maisha yako, na kumbe umejizuilia kwa kutokuwa kind, kutokuwa na wema wa kutenda mambo mazuri kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa unasikia ya kwamba tenda wema nenda zako, manake kila wema unaotenda unabarikiwa. Kila wema unaotenda uko na malipo. Ukiwa unatenda kwa mtu wa karibu ama ukitenda kwa mtu wa mbali, hakuna wema katika hii dunia Mungu huwa alipi. Sema amen. Unaweza sikia mtu akisema tulipatana tu na mtu kwa matatu, alikuwa na shida fulani, Mungu akanisaidia, nikamsaidia kwa hiyo jambo, na sasa ameniuliza kama kuna mtu anaweza kuwa anataka nafasi ya kazi mahali. Na unapata hapo mtu anapokea kazi kupita kwa mtu ambaye umepatana naye, ukatenda kitu kizuri kwake bila kutamani kuregeshewa na mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake most of the people now they want to do good things na waregeshewe the same. So utapata mtu hawezi tenda kitu kizuri kwa mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi huwa mnaona hata wageni wakija hapa, hata kama tunajua hata kaa hapa, tunajitolea kutenda kitu kizuri kwake. Manake kupita kwa hiyo njia, hata kama si kupita kwake, Mungu ana uwezo wa kufanya another divine connection from somewhere else, na upate umepokea baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, unatenda wema kwa wengine hata kama ni mtu ambaye humjui? Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa wale unajua peke yake, hata kwa wale hujui unatenda wema kwake. Kuna watu wameshindwa kutenda wema kwa watu hawawajui. Hata unaweza ona ameangusha pesa, na kwa sababu haumjui unaacha anaenda, alafu unaenda unachukua ile pesa unaweka kwa mfuko. Sasa hiyo unakwanga umefunga baraka zako zote katika maisha yako, na utaenda ukisema nimeona Mungu, na pengine utaleta fungu la kumi. Unajua sadaka ukileta ukiweka pale haitakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa madhabahu kumeingia fungu, lakini wewe you have gained nothing. Instead umepata shida, umejiongezea shida.
Juu ya shida ukifikiria kwamba utafanikiwa. So Mungu anataka niwafundishe kuhusu kindness, kutenda wema kwa watu unaojua na kwa wale ujui, watu wote, manake wameumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu mgeni ambaye umeona anapita pita mahali, akiomba maji mpatie. Kuna mtu asipea mtu hata maji. Fulani si unisaidie na maji. Mimi sikujui. Sisaidiangi watu sijui. Sasa umefunga baraka zako. Neno la Mungu nasema hivi, Wafalme wa Pili 4. Wafalme wa Pili 4. Kuanzia pale mstari wa 8 mpaka 17. Nataka tusome hiyo history kidogo ya ule mwanamke na Elisha. What happened? Neno la Mungu nasema hivi, Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 17. Hata ikawa siku moja Elisha akakwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akashurutisha aje ale chakula. Ikawa alipopita njia ile, huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia umo. Basi ikawa siku moja akafika huko, kaingia katika chumba kile akalala. Tazama huyu mwanamke wakati mmoja alikuwa anaona mtu anapitia pale akienda zake, ambaye alikuwa ni Elisha na mjakazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jinsi alikuwa anapitia hapo na kwenda, huyu mwanamke akaona huyu mtu ni mtu wa Mungu, na akaenda kwa mumewe akamwambia, tazama, tumfanyie chumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumfanyie chumba kidogo ukutani. Kumaanisha hiyo chumba ni kama haikuwa, lakini tumtengenezee chumba pale kutani na tumwekee kitanda. Ni wangapi wanaweza fanya hivyo kwa mtu anapita tu, mtu anapitia hapo tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye si wa kwenu, si wa ukoo wenu, sio mtu unajua hata, ila vile unaweza kuwa unamjua, labda unamjua tu kama mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wengi sana, ni wachache sana wanaweza kuwa na wema kama huo katika maisha yao. Manake watu wamebadilika. People, they are selfish. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya wema mahali wanaweza kuona watapata kitu kizuri kutoka hapo, lakini waweze kufanya wema kwa mtu hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi huyu kwa mtu ambaye alikuwa anapita tu akasema, wacha tumfanyie chumba pale. Tena mwanamke ndiye anasema tumfanyie. Mumewe hakukataa, wakamtengenezea chumba. Akawa ule mtu wa Mungu akipita pale anapata mahali pa kupumzika na anakula, amewekewa mpaka taa na anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, huyo ni stranger ambaye wamemkaribisha kwa boma, si wa ukoo, si watu, si mtu anajua, na wakaamua kumsaidia. What happened? Basi kutoka pale neno la Mungu inasema akamwambia Gehazi mtumishi wake, huyo ni Elijah, akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini? Yaani mpaka ule mtu vile aliona ametunzwa, akauliza ule mtu, utatendewa nini?
Basi utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au amri kwa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe. Namba 14. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia kamwite, naye alipokwisha kumwita akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati kama huu, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani kama Elisha alivyomwambia. Bwana abariki maandiko yake. Basi huyu mwanamke kumbe wakati alikaribisha yule mtu wa Mungu, ni baraka alikaribisha katika boma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweza kutendewa jambo ambalo hakuwa na expect. Kwa hivyo ni kumaanisha kutenda wema kunaweza fungua milango ingine hata haukuwa unawaza kama inaweza funguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote unapoenda ukitenda wema hapa, unatenda wema kule, si lazima hata ule unatendea wema aweze kukupatia zile baraka unahitaji. Milango hata inaweza kufunguka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakapokea divine connection through kindness, wakapokea mtoto. Halikuwa tasa, halikuwa hana watoto, walikuwa wamezeeka, wakati ulikuwa umepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huwa inafika wakati mwingine watu wakiona wabarikiwi wanashikwa na roho chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaki kuona watu kwa sababu umetafuta kazi imekosa. Hutaki kuona watu manake biashara si nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo Mungu haangalii miaka, haangalii umri, wakati ameamua kuachilia the spirit of divine connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kwamba huyu mwanamke kama hangepatwa na hiyo roho nzuri ya kukaribisha ule mtu wa Mungu pale ili wamjengee chumba hawa anapita hapo na kutenda wema, hangepokea mtoto maisha yake yote. Ingeisha hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno huwa ninasikia watu wanasema, wengine wakikuja hapa, kama ni mtoto hawakuwa naye, utasikia ule mtu anasema, Mungu angetenda tu kwa wakati wake hata kama singekuja hapa. Nakwambia ni uongo. Hiyo labda ingetendeka. Kuna mtu mmoja alikuja hapa, Mungu akambariki, Mungu kafungua njia zake, tukomba na yeye, kaomba na yeye sana, kabarikiwa mpaka akapata gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kupata gari, kuna baraka zingine nyingi sana, sitasema ni ngapi, alikuwa anangojea somewhere. Sasa akaingiwa na hiyo maneno ya kusema, hata kama singekuja hapa, hiyo gari ningepata tu. Hata kama singekuja hapa, hata hizo baraka nangojea zingekuja tu. Na akawacha kanisa akaenda. Na kwambia zikukuja. Kwanza alifanya kufukuzwa hapo. Kufukuzwa. Kwa sababu the divine connection, it was through Jesus Love Ministries. Na ashafunga hiyo njia tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi Mungu anaweza akawa anakuletea stranger, anakuletea mtu ambaye anataka umsaidie tu, na kupita kwa hiyo njia anga yako ifunguke, ama ule mtu atumike kwa ajili ya milango fulani ambayo huku anatarajia ifunguke katika maisha yako. Huyu mwanamke hakutarajia kwamba anaweza pata mtoto, maana hata wakati waliulizwa walisema, si ni wazee, mume wangu ni mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake they were not expected to get those blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. To be kindness inaweza fungulisha anga yako, inaweza fungulisha baraka zako, kutenda mambo mazuri kwa watu wengine. Mungu anaweza fungua njia ya ajabu Kuwa na roho nzuri ya kusaidia watu. Yesu anaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuwa hata na roho nzuri, ukubali watumishi wa Mungu wapokee hata kitu kizuri kutoka kwako. Hiyo ni njia ya kufungulisha baraka zako, ni njia ya kufungulisha anga yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unawaza kutenda wema, wakati unawazia hata mwenzako wema, wakati unasaidia hata watoto wako, unatenda wema kwao, wakati unatenda wema kwa mzee wako, Bwana Yesu asifiwe sana, inaweza leta the divine connection kwa ajili yako kuwa kind because of your kindness. Haleluya. Unaweza tenda kitu kibaya kwa mzee wako. Ukisema, siwe mzee wangu, unamdharau na unatenda kitu kibaya. Njia fulani ingefunguka inafungika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza tenda kitu kibaya kwa mke wako, njia nzuri sana ambayo ingefunguka inafungika. It's good to be kind. Ni vizuri kuwa na wema, kutenda wema wakati wote. Manake neno la Mungu inasema ya kwamba shinda ubaya kwa kutenda wema. Ukishinda mabaya kwa kutenda mema, nakwambia utakuwa mtu wa ajabu hii dunia. Watu watakuwa naona ukibarikiwa tu, ukisonga tu, wanaacha ni kama umeisha, kumbe Mungu amefungua njia. Wanaacha ni kama umeanguka, kumbe uko pale mbele unaendelea kujikaza. Wanaacha kama umeisha, lakini wanapata kule mbele Mungu anaendelea kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali kwa ajili ya wale wanaokutendea mabaya, wale wanaokunenea mabaya, wale wanaofanya mabaya kwako. Wewe usijali juu yao, wasisababishe na wewe uanze kutenda mabaya kwa wengine, because that spirit can also enter you when unapoona watu vile wanakufanyia vibaya, huyu anakudharau, ule amefanya hivi, yule ameongea hivi, mpaka unaanza kusikia hata mimi natenda wema wa nini? Na wewe unaanza kufanya mabaya. Hiyo ni njia ya kusaidia shetani kazi na kuzuia baraka zako. Tenda wema, uone vile anga yako itafunguka ya ajabu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapotenda wema, kuna anga yako hufunguka na divine connection, the spirit of divine connection inaanza kutafuta nafasi. Mungu anaanza kuamurisha baraka kuja kwako. Mungu anaamurisha watu waje kwako. Unasikia kuna mtu anakutafuta mahali, ukiuliza ni nini, anakuuliza unaweza taka ufanye kazi fulani, unaweza taka nikupeleke mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamekosa kufikia haki yao, baraka zao jinsi inavyofaa kwa ajili ya kutokuwa wema. Ndio maana sisi wachungaji tunaombea watu wote, hata stranger kwa simu. Anakupigia anakuambia niko na shida, na unamwombea, umejitolea. Na si lazima atoe pesa, si lazima atoe sadaka pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajitolea, unatenda wema kwake, na wewe unaenda zako. Huo wema umetenda kwa huyo mtu, Mungu anaona na atafungua njia zake, afanye divine connection, upokee baraka zako na kuinuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukawa na spirit ya kutenda wema kwa wale unajua, kwa wale unapenda, kwa wale wanatenda mazuri peke yake. Mungu anahitaji utende wema mpaka hata kwa maadui, mpatie maji ya kunywe, maana ni kama kuwekelea makaa juu ya kichwa chake. Jinsi atakavyozidi kujiinua kwako, hivyo ndivyo atachomeka. Lakini kama ataacha na kutubu, Mungu atafungua pia njia zake. Halo. Je, unatenda wema kwa watu wote ama unachagua, unaangalia nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio neno la Mungu siku ya leo kwa ajili yako. Labda kuna mtu Mungu anataka utende mazuri kwake, milango ifunguke. Mshaona kuna watu huwa wanajitolea kiasi ya kwamba hata unaweza umueleza, umwambie unajua sijalipa nyumba nini, akuangalie Na atoe pesa akupe ya nyumba. Ushaona watu kama hao wanajua kile wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu unaona wanaenda kwa kanisa, anasema nimetoa milioni 1 ifanye kazi ya Mungu, 500,000 ama 200,000. Anajua kile anafanya. Manake wakati unapofanya kitu kizuri, kuna anga yako hufunguka, kuna milango hufunguka, na Yesu anatenda kwa ajili ya maisha yako. Pokea neema ya kufanya mema kwa watu wote, na Yesu atatenda kwa ajili yako. Pokea pia neema ya divine connection through your kindness. Anga hiyo ikafunguke sasa, hizo baraka zikafunguke. Mungu akafungue njia zako, Mungu akafungue baraka zako, Mungu akafungue mafanikio yako na kuinuliwa in the name of Jesus. Mungu akaachilie neema kwa ajili ya kubarikiwa kwako, jinsi unavyojitolea kutenda mambo mazuri kwa watu wote ambao wanaweza kuwa na shida na una uwezo wa kuwasaidia, ama unahitajika tu utende wema kwao, tenda na wewe utapata baraka za Yesu Kristo. Pokea neema ya kuinuliwa, neema ya kubarikiwa, neema ya milango yako kufunguka. Na tabiria the spirit of divine connection, kapokee sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kutenda wema milango yako ikafunguke, kwa ajili ya kutenda wema baraka zako zikafunguke, kwa ajili ya kutenda wema kazi yako ikafunguke in the name of Jesus. Kwa ajili ya kutenda wema ukapokee ndoa yako na ndoa yako ikawe na amani in the name of Jesus. Hallelujah. Wakati wote amini ya kwamba kile utakachovuna, kile utakachopanda ndicho utakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha kile utakuwa unavuna ni kutokana na kile ulipanda. Kama ulipanda mambo mabaya, basi mabaya utayavuna. Kama ulipanda chuki, chuki utavuna. Kama ulipanda upendo, upendo utavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ilivyo, hata watu wakubali wakatae, hivyo ndivyo ilivyo. When you are kind to other people, now watakuwa kind to you in the name of Jesus. Niliona mtu mwingine anasema, sioni watu hawakunipeleka sherehe, hawanipeleki. Nikamuuliza, na wewe ulikuwa unawapeleka? Ati hapana, nilikuwa nashikana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona mama mwingine hapa anasema watu hawaendi kwa nyumba yake kwa sababu sijui nani amekufa. Yes, ajiulize kama yeye alikuwa anaenda kwa wengine. Manake kile umepanda utavuna. Kama umepanda kutoroka wamama wakati wanaungana kufanya kitu, na wewe utakapopatwa na mambo watakutoroka. Na hivyo ndivyo ilivyo, na itakuja automatic. Wengine hata watakuwa na habari, manake hata hawakujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unatamani kutenda wema? Manake ule wema utakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambie Yesu akupe neema ya kupokea Roho Mtakatifu wa kutenda wema katika maisha yako. Hautatenda through your experience. Huwezi tenda mema through your experience. Huwezi kutenda wema through mawazo yako. Huwezi kutenda wema kulingana vile watu unaona wakifanya. Utatenda wema ukiongozwa na Roho Mtakatifu, na yeye ndiye atakuwezesha kutenda ule wema. Manake wengi wametamani lakini imekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Mtu akihitaji utende wema kwake, unaanza kufanya mahesabu na yeye anafanyanga aje. Unaanza kufanya hesabu ya yeye anafanyanga aje kabla hujafanya. Sasa usiangalie yeye anafanyanga aje. Tenda wema, nenda zako. Kama ni mzee wako, tenda wema kwake. Kwa sababu kuna kitu alikukosea, na we usikose kutenda wema juu ya hiyo. Tenda wema. Mke wako kuna mambo amekukosea, usikose kutenda wema kwa sababu ya hiyo mambo. Usianze kutafakari, uanze kupima uone kama utatenda wema ama utate. We tenda wema na we utaona vile anga yako itafunguka. Simama mbele za Bwana, mwambie Yesu akupe neema Ya kutenda wema, maana kunaweza kuwa na divine connection. Mungu anaweza fungua njia hata ukajipata ng'ambo. Mungu anaweza fungua njia ukajipata umebarikiwa, umekuwa bilionea because of the divine connection of Jesus Christ, kwa ajili ya kutenda wema tu. Kuna kitu naweza fanya kwa mtu naye Mungu amtumie huyo mtu, ama atumie mwingine kutoka mahali pengine hata mjui. Anaweza kuwa ni wa kwenu, relative ama stranger. Yesu anaweza tumia yeyote kwa ajili yako kupokea mambo mazuri. Watu wameacha kutenda wema kwa sababu ya mahangaiko wanaopata, kwa ajili ya mateso wanaokutana nayo, kwa sababu kuna watu walikataa kukusaidia na wewe hutaki kusaidia. Wewe tenda wema, nenda zako, nawe utapatana na wema wa Bwana. Manake ule wema umetenda lazima utavuna kwa wakati wake, kwa jina la Yesu Kristo. Katana na kulipisha kizazi, katana na spirit ya kulipisha kizazi. Hiyo spirit ni ya kuzuia baraka, ni ya kuzuia mafanikio, ni ya kuzuia kuinuliwa. Wewe mwambie Roho wa Mungu hata wale juu yako na kuongoze, utatenda wema wapi na wapi, ili Mungu akatukuzwe kupita kwako, na Yesu atatenda kwako. Kuna watu wamepoteza mambo mazuri kwa ajili ya kulipisha kisasi, na kuna watu wamepata mambo mazuri makubwa sana kwa ajili ya kulipisha kisasi. Badala yake ule mtu ametenda wema. Ni kama ule Msamaria mwema na ule mtu ambaye alikuwa ni mchungaji, sijui alikuwa ni pastor, alikuwa ni wa kanisa, akapita akapata mtu ambaye ako na shida ameanguka, yeye akapita kando akaenda. Msamaria mwema alipokuja akasaidia ule mtu na Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora usaidie kwa wakati wa Mungu, kwa njia inayofaa. I'm not talking about too much generosity. No, usiwe mkarimu sana ile ya kishetani, lakini kuwa mkarimu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ukarimu mwingine unaweza ukakuangusha. Kuna ndugu mmoja alikuwa mkarimu kwa ndugu yake, akamjengea nyumba ikaisha, na ilipoisha kazi yake ikaisha, na aliporudi kwa ule akamwambia, si nilikujengea nyumba? Akamwambia sikujui. Pia unakuwa na akili ya kujipanga, lakini wakati wote tamani kutenda wema. Hebu siku ya leo kama mnakosana na mzee, anza kutenda wema tu. Kama unakosana na mke wako, anza kutenda wema tu. Kama watoto wako wamekulemea, tenda wema tu kwao, uone kile kitakachofanyika. Hata kwa wazazi, unaona ni kama wanakuchukia, ni kama wakupendi, we tenda wema tu. Hautaamini macho ya Bwana Yesu Kristo. Hautaamini matendo ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Hautaamini kile utakachoona kwa macho yako, matendo ya Bwana Yesu Kristo. Inua mikono yako, tamka neno. Baba, nakushukuru sana Yesu kwa ajili ya upendo wako. Achilia neema Bwana kwa ajili ya kutenda wema. Bwana, nipe hiyo neema. Wakati mwingine inaweza kuwa tunapitia majaribu,